KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.
Mafuta ya chipsi.
Wewe ulikula chips?
Kusema mafuta kuna maana gani? Kwa sababu watu waliokula vitu vilivyotumika mafuta ndio waliopata huo ugonjwa.
Kwa hiyo unavyoona kama hivi yani, nabanduka ngozi hivi. Unavyoona hivi ngozi inabanduka hizi. Mdomoni humu vidonda vinatoka.
Ni hayo hayo mafuta, kwa sababu mimi nimenunua mafuta kama kawaida yangu, nikachoma chapati. Baada ya kula kwanza nilikuwa sijashtuka usiku, maana tulipikia mboga. Nikampikia na mjukuu wangu na wanangu tukala, nikashangaa usiku wanatapikiana.
Yakawa yako safi yale nilikuwa nayo tena. Lakini baada ya kuja ngazi za juu wakaniambia mafuta tena usiyauze kwanza, sitishe kwanza mpaka uchunguzi ukamilike.
Nasema kuwa uyaone, sio nyumba wala magorofa. Tembea uone vilivyopo kwenye hii dunia. Leo nimekuja Yombo Dovya ambapo imetokea tukio la kusikitisha. Anayetajwa kuwa muuza duka Mangi, Mama Chogo pamoja na Mama Kifurushi muuza chapati, ambapo ameuza chapati zilizopikiwa na mafuta ambayo yanasemekana kwamba hayakuwa mazuri. Watu baada ya kula wameathirika na kuchunika ngozi. Ilikuwaje? Kaa na mimi hapa kwenye kona ya mtaa. Naitwa Gabi Mtanzania, nyuma ya kamera Zakaria.
Naitwa Jessica Tinda.
Nini kimetokea mtaani kwenu
Kumetokea mlipuko wa kutoka ngozi, kubabuka mdomoni, kuharisha, kutapika na kichwa kuuma na macho kuvimba.
na kimesababishwa na nini haswa hivyo vitu?
Kwa kusababishwa, watu tunasema amesababishwa na mafuta, kwa sababu kila mtu alitumia mafuta ndo kapata hilo janga.
Ukisema mafuta una maana gani?
Kusema mafuta kuna maana gani? Kwa sababu watu waliokula vitu vilivyotumika mafuta ndo waliopata huo ugonjwa ambao watu hawajala ndo hawajaupata. Kwa hiyo watu wakajifikiria wakasema mafuta, na hayo mafuta kwa ukipikia kitu rangi inabadilika chakula kama kinakuwa cha njano.
Na mliwezaje kugundua sasa kwamba ni mafuta ndio na yamesababisha athari hiyo?
Watu wamegundua kwa sababu hayo mafuta ukipika kwanza yanatoka kama mapovu, afu kinabadilisha chakula rangi. Watu ndo wakagundua kupitia mafuta ndo imeleta hiyo athari.
Na mbona wewe unaonekana ngozi yako iko vizuri tu?
Mimi sijatumia mafuta. Mimi sikutumia kwa sababu vitu ambavyo vilivyopikiwa mafuta mimi sijavila.
Na ni nani ambaye mtu wako wa karibu kabisa ambaye ameathirika na hayo mafuta?
Mwanangu ndo aliathirika kula chapati.
Ilikuwaje?
Ndio inasemekana hizo chapati ndio zilipikwa na hayo mafuta. Kula saa 4 ya usiku, alikula asubuhi, saa 12 akatapika. Nikajua tu michezo tu, saa 4 ya usiku ndo hali ikawa mbaya. Akawa analia kichwa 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 kichwa, akafumba macho, ile kufumbua macho mekundu, akawa anatapika, ndo kumpeka hospitali. Kumpeka hospitali nikampima UTI na malaria hana. Nikamwambia basi kuna kitu kala kimemtibua tumbo, ndo nikapewa dawa, ndo nikamtibu. Ile hali ikakata, ndo juzi kaanza kutoka ngozi usoni. Yaani siku ya kwanza ile ile alitoka vipele vidogo vidogo usoni. Alivyotumia zile dawa ndo ngozi inamtoka sasa hivi.
Na hayo mafuta huwa mnayapata wapi?
Dukani
Maana yanauzwa mtaani kwenu.
anauzwa mtaani.
Labda mshaende kwenda dukani kumuuliza mwenye duka kwamba mafuta hayo aliyapata wapi?
Mwenye duka alifatwa akathibitisha kweli mafuta akayapeleka akayarudisha, na pale serikali za mitaa akamfuata pia naye akachukua madumu akarudisha. Kwa hiyo ikasemekana amechukua kwenye duka la jumla Tandika.
Na vipi hali ya mtoto wako sasa?
Bado ndio ugonjwa unaendelea ngozi, lakini kwa sababu kishatumia dawa ile hali ya kukata, ile hali ya kutapika imekata, lakini bado ngozi zinamtoka usoni.
Ilisababishwa na kitu gani mpaka ukawa unaumwa kichwa?
Mafuta ya chipsi.
Wewe ulikula chips?
Ndiyo,
Ulikula chips wapi?
kwa bibi.
Na kwa nini ulijua kwamba mafuta ndio yamesababisha uumwe kichwa?
Niliambiwa. Nilivyorudi nyumbani nikashangaa kichwa kinaniuma, nikapelekwa hospitali haraka, nikawekewa dripu mbili, nikarudi nyumbani nikaambiwa nilikula mafuta chipsi. Nikarudi tena nyumbani nikakaa, ngozi zikaanza kutoka nyingi, nikapelekwa tena hospitali Malawi.
Maana mimi niamka asubuhi kama kawaida yangu, nikiamka asubuhi ikifika mida saa 4 hivi naenda kunywa chai. Nienda mgawani, nikaagiza chai, Maana napendelea sana kula chapati na maharage. Nikaagiza chapati 4 na maharage, nikala. Baada ya kufika zamu yangu pale nikahudumiwa fresh, lakini nikala nika nasikia chapati kama mafuta yale yana ladha tofauti sana, mimi nikapuuzia, nikaendelea kula. Nimekula pale, nilipotoka pale nikaenda nyumbani nikapumzika. Nilipoenda kupumzika nikalala. Sasa nilipoamka saa mida saa ngapi nikaanza kusikia kichwa kizunguzungu na kichwa kizunguzungu na kama kina umauma hivi kinapita pita. Kila chakula natapika. Nikakesha siku hiyo nzima natapika. Alafu nilipotapika saa mara mwisho nimetapika ile chakula yenyewe hamna. Ikaja hadi ile hali ambayo yale mafuta nikaanza kuyasikia sasa, ambayo nilikunywa asubuhi chai, nikaanza kuyasikia sasa. Natapika. Yaani hapo chakula hamna, natapika mate sasa hapo. Hadi ile hali ya mafuta ambayo nilikunywa asubuhi naisikia.
Naitwa Hamisi Saidi.
Nini kimetokea Hamisi?
Da bwana, hapa changamoto kubwa ni mafuta. Ndio kinatusumbua mafuta.
Ukisema mafuta una maana gani?
Na yani mafuta anasema sio labda yameharibika, sio yame expire, lakini si kwa tuliokula ndio tumeathirika zaidi tuliokula.
Na siku ambayo ulikuwa unakula, ulikula nini na uliathirika kitu gani?
Nilikula chapati hapa hapa kwa Makifurushi. Nilikula chapati hapa kwa Makifurushi, ndio ilikuwa hivyo.
Na hali yako ikoje sasa? Yaani ni sehemu gani ambazo umeathirika zaidi na hizo chapati?
Kwa hiyo unavyoona kama hivi yani, nabanduka ngozi hivi. Unavyoona hivi ngozi inabanduka hizi. Mdomoni humu vidonda vinatoka hadi usoni mpaka kichwani, mpaka nimenyoa nywele hizi. Unaona? Nywele nimenyoa kwa sababu ya mafuta.
Na ulijuaje kama ni mafuta?
Kwa mara ya kwanza sikujua. Nilivyokuwa naumwa sikujua. Ila baadaye baada ya watu kasi zili kwenda, maana ilikuwa Jumatano ndo tulikula. Kwa mpaka kufika Alhamisi kila mtu anakujua kama nini? Haya ni mafuta. Kwa ndo hivyo.
Na ulifanya nini baada ya kujua kwamba ni mafuta na chapati ulizokula ni za kwa Mama Kifurushi?
Kwa kusema kweli bwana hapa du. Mimi ninachokumbuka mimi tu hapa nicha kufanya, nilipelekwa hata hospitali. Mahali kwa kujua, yani kutembea ile kutembea nilikuwa siwezi. Na mpaka nililazwa. Yani mpaka nililazwa na drip juu nikawekewa. Yani ndio hivyo.
Madaktari walikuwa wanasemaje baada ya kukuona na hali yako mpaka kukupa kitanda?
Kwa daktari pale nilipimwa malaria sikukutwa na chochote. Kapimwa UTI sikukutwa na chochote. Na magonjwa mengine sikukutwa na chochote. Lakini tunavyokuwa nipo hoi, kunatapika, mwili umechemka, pressure imeshuka, hali kama hiyo.
Pole sana.
Namshukuru Mungu.
Sasa hizi hali ikoje?
Sasa hivi namshukuru Mungu kidogo afadhali. Ila ndo ngozi ndo bado inazidi kubanduka ndo kama hivi.
Mimi naitwa Asma, ila kwa jina maarufu la biashara yangu Mama Kifurushi.
Mama Kifurushi ndio wewe? Nini kimetokea? Maanake kila mmoja anasema kwamba alinunua chapati kwa Mama Kifurushi, mwisho wa siku ameenda kupata athari kwa maana ya mwili kubanduka banduka ngozi, vichwa kuuma, wakisema zaidi wanasema ni mafuta. Nini kimetokea?
Ni hayo hayo mafuta, kwa sababu mimi nimenunua mafuta kama kawaida yangu, nikachoma chapati. Baada ya kula, kwanza nilikuwa sijashtuka usiku, maana tulipikia mboga. Nikampikia na mjukuu wangu na wanangu tukala, nikashangaa usiku wanatapikiana. Lakini nikaa sielewi, nilijua malaria tu. Asubuhi nikaambiwa wapeleke hospitali, mimi nikaendelea na biashara. Kuendelea na biashara, kilichotokea ndo hicho. Na nimeumiza watu kwa sababu mimi napika chapati nyingi, napika kilo 10 hadi 12. Nilivyogundua kasi hii tatizo nini, ndo baadaye nishamaliza ndo nasikia kila mtu auza vitumbua huko analalamika mafuta mafuta. Ndo mimi nikaenda hadi kwa mwenye duka. Nikamwambia Mangi, nini mbona mafuta watu wanalalamika? Mangi akanibidi samahani, mafuta hata mimi sijajua. Nikamwambia hujajua, lakini ndo watu wameumia sana. Nikaa kuna mafuta yamebaki na chupa vyote nikampelekea. Nikamrudishia, ndo imekuwa hivyo.
Yaani kwa nini Mangi aliomba samahani? Kwamba alikuwa anajua kwamba mafuta anayouza sio salama au ni vipi?
Hapo sijajua, maana mimi nilienda na jazba pale kwa Mangi. Nikamwambia Mangi, ujue sielewi. Mimi wanangu walikuwa wanatapikiana nijua wanaoma. Kumbe ni mafuta. Mangi akasema ni kweli, sikatai, ni mafuta kweli mabaya.
Yaani baada ya kujibu hivyo, kuhoji kwa nini umejua kwamba mafuta mabaya, ni kwamba Mangi labda anajua kitu kinachoendelea kwenye hayo mafuta?
Nilimwambia sasa kwa nini, akasema mimi mwenyewe mzigo nimenunua tu, sijui.
Mimi nachukua tu mafuta na ni duka letu miaka yote. Mimi hapa napika chapati na mwaka wa 8 hapa. Ni duka letu hilo hilo. Sasa ndio maana sijajua tena kinachoendelea nini. Na watu kweli wengine wananijia hadi ndani. Naambia mimi sio mimi, naelekeza kwa Mangi. Na sio peke yangu, yani mtaa wote huko hadi huko chini.
Kwa hiyo baadhi ya watu wakawa wanakujia hapa kwa maana,
Wanasema mafushi chapati umetia nini? Nikamwambia mimi sijatia chochote zaidi ya mafuta na chumvi na ngano. Lakini issue naona ni mafuta. Sasa ndo mwenzangu naye mama ntilie hapo naye akasema mafuta. Mimi mwenyewe huko wateja wote. Hivi hatuna wateja sasa hivi hapa.
kwa hiyo wateja wamekimbia.
Wanaogopa. Mtu au anokuweza anakuambia oya mafuta ya Mangi au nataka nije kula hapo, kama mafuta ya Mangi nisije. Lakini pia aje na anakwambia tu. Yaani wateja hatuna. Na si biashara ndo kila kitu, na ndo kama unavyoona.
Sharifa Abdalla, Mama Chogo.
Maarufu kama nani? Mama Chogo, nini kimetokea kwenye mgahawa wako hapa?
Kwenye mgahawa wangu mimi hapa hapajatokea tatizo kwa sababu mimi mafuta yale nilitumia kidogo, nilianza tu nikaona tofauti, nikaachana naye, sikuendelea naye.
Yaani uliona tofauti vipi kwenye mafuta?
Na chapati zinageuka za njano yani. Nikichoma chapati ya kwanza nikaona ya njano, mbona mafuta kama mawese, nikachoma ya pili kama nne, nikazichoma nikaziweka pembeni. Sikuendelea naye.
Ukafanyaje sasa baada ya kugundua kwamba mafuta yanabadilisha rangi chapati?
Nikayaacha, lengo nirudishe pale, lakini nilivyoenda pale siku ya kwanza akawa hajafungua, sijamkuta, siku ya pili sijamkuta, nikaachana naye, nikayamwaga tu, nikanunua mengine, nikawa nimetumia tu mafuta mengine basi.
Na wakati unakaanga chapati na zinabadilika rangi, ulihisi ni kitu gani haswa?
Nilihisi labda ni mafuta mawese, nikahisi itakuwa mawese kwa sababu niliona chapati zinakuwa za njano, ndio maana nikasema haya mawese kwa sababu kwetu nayafananisha na kwetu mawese, nikayaacha.
Mwenzako Mama Kifurushi aliendelea kukaanga na watu kununua baadhi ya chapati kwake. Nini kilitokea ulichokisikia wewe?
Ndio watu kwa wameumwa na vichwa sana na kuchunika ngozi, wamechunika, wanababuka, yani wanachunika mwili kama vile wanatoka malengelenge afu wanachunika na vichwa vinauma sana.
Mlifanya nini kama wafanyabiashara ambao mnanunua mafuta kwa Mangi mara kwa mara?
Tulirudisha mafuta, walorudisha walirudisha kule kwa Mangi. Walotumia ndo kama hao walienda tu kulalamika kule kwa Mangi, naona basi hamna, sijajua kingine kilichoendelea kwa sababu mimi sikufuatilia.
Naitwa Coleman Valerian Kalanga, jina maarufu Kamau kwenye biashara
Kamau. Na una miaka mingapi hapa dukani?
Ni 2007
Ndio umeanza shughuli hii.
kwa hapa, lakini tuma kama hii sijawahi kuipata hata siku moja, ni mara ya kwanza.
Unadhani kwa nini?
Siwezi kujua kwa sababu gani, mimi nasema ni bahati mbaya tu. Hata kwa huyo ambaye nilomrudishana akayapokea naye nafikiri ni bahati mbaya, sidhani kama alikuwa amekusudia. Kwa imani yangu ambayo inavyonipa kwamba sidhani kama alikuwa amekusudia, kwa sababu hata nilivyomrudishia aliyapokea, hakuyakataa.
Kuna mmoja wa mama anasema kwamba yeye huwa anauza chapati, lakini alipokuja kuambia kuhusiana na mafuta ukasema samahani kwanza. Kwa nini ulitoa samahani kabla ya kujua tatizo ni nini?
Aha, nilisema samani ili nipate kufuatilia kwa sababu yule mteja wangu ni wa miaka mingi. Sasa hawezi kunipa taarifa kama hiyo, alafu nikaipokea nikamwambia bana, achana na mimi sina nini, hapana, itakuwa sio biashara. Kwa hiyo lazima nimuombe radhi kwanza, alafu pili niangalie kwanza linalojiri ni kitu gani.
Kwa jinsi ambavyo tuhuma zenyewe zilivyokuja na kuonekana kwamba mafuta ndio yamesababisha tukio hilo, je, ulifanya uchunguzi na kujua mafuta hayo yana tatizo gani?
Hapana, baada ya kuniambia kunilalamikia wateja kwamba mafuta yana tatizo, basi nikawa na imani kwamba ni haya yaliyokuwa kwenye ndoo. Kwa hiyo hatua ya kwanza nilichukua, niliyapakua yote kwenye ndoo, nikarudisha kwenye dumu, nikaweka pembeni, kisha nikamimina mengine. Ndio hatua ya kwanza nilichukua hivyo. Nilivyotoka hapo nikaenda polisi, polisi wakaniambia niende serikali za mitaa. Kufika serikali za mitaa akaniambia umechukua jukumu gani? Nikamwambia yale mafuta bado yapo. Akaniambia kwa nini usiyarudishe sehemu uliponunulia? Naye alipokuja kuyafuatilia akayaona kweli haya mafuta yana mashaka, na mimi nikachukua jukumu la kuyarudisha sehemu nilipochukulia.
Na ulipofika sehemu ambayo ulichukulia mafuta, taarifa ulivyowapa walisemaje?
Waliasema yaweke hapo, wakanipa mengine.
Na kwa jinsi ambavyo ulikuwa ukiangalia, kwa maana uliangalia hata ile expiry date kwamba labda ilikuwa imekwisha muda,
Expired date sikufuatilia. Yaani ile dumu niliona kama yako kawaida, maana madumu kwake sio wanauza kwa mzunguko kwenye wa kawaida kwake, sio mafuta ya kukaa. Yeye yanisha kwa muda mfupi wanaleta mengine.
na baada ya kubadilishiwa dumu la mafuta,
Yakawa yako safi yale ndio kwa nayo tena. Lakini baada ya kuja ngazi za juu wakaniambia mafuta tena usiyauze kwanza, sitishe kwanza mpaka uchunguzi ukamilike.
Mpaka uchunguzi ukamilike ndio anipe ruksa, na barua amenipa ya kunisitisha kwanza kufanya biashara. Na biashara kama hivi unaona kweli biashara imeshadorora. Hakuna mtu anaokuja dukani, wanaogopa wateja.
Kwa sasa hivi unaogopa kuja dukani kwako.
Kama hivi unavyoona walivyokuja, sio kawaida yangu hivi hapa. Wala usingeweza kupata mahojiano na mimi hivi. Wateja kama kawaida tu wanakuja. Lakini sasa hivi unaona uko huru hata unakuongea na mimi. Uko huru kuongea na mimi kwa kweli. Jambo ambalo hata mwenyewe linanisikitisha kwamba limenirudisha nyuma sana. Na mwezi huu wa pili mpaka tatu natakiwa nilipe TRA. Sasa nalipa kwa hela gani sasa? Ni mtu ambaye kwa kweli singependezea nipate tatizo kama hili hapa.
Na vipi ulipata bahati ya kwenda kutembelea maeneo ambayo watu wameathirika na hayo mafuta na kuona hali zao?
Nimeona hali zao na wengine kaenda hospitalini na ambao wengine walikuwa wamekwama kutoka, tulikuwa tunashirikiana na mwenyekiti tukawatoa. Na mmoja ni huyu ulikuwa unakuta naongea naye na simu hapa, nikamstopisha. Miongoni ambao ndo alikuwa ameathirika zaidi.
Na vipi wewe mafuta hayo ulibahatika kuyatumia?
Hayo limenikuta. Hilo limenikuta kwa kweli.
Na hali yako ilikuwaje?
Ni chapati, lakini chapati nilikuwa nakula mimi na soda. Baada ya kula chapati ile nilikaa kidogo muda, tumbo likaanza kunguruma. Haliumi, linanguruma tu. Linanguruma sana. Pale kidogo likawa limenipa shauku. Nikanywa maziwa. Nilipokunywa maziwa ile mngurumo ukawa umepungua, ukawa unanguruma kwa mara moja moja tu. Kwa hiyo nilivyoenda mpaka ilipofika usiku, nilivyoenda nyumbani nikanywa tena maziwa. Kesho palipokucha sasa nikawa nimeamkia kichwa kinanuma na mimi. Bahati nzuri jirani yangu mwenye nyumba ambayo naye ambayo tatizo lilimkuta naye kidogo akawa anaendelea vizuri, ameshapona, akaniambia meza Edex. Nikameza Edex. Kwa kweli nashukuru Mungu ile hali ikaja ikatoweka.
Kwa jina naitwa Yusufu Mohamed Asili, ni mjumbe wa serikali za mitaa, mtaa wa Yombo Dovya.
Nini kimetokea kwenye mtaa wako kuhusiana na tukio la watu kuathirika baada ya kula mafuta? Imefika hii ofisini?
Hapa ofisini nilifika ile taarifa baada ya siku mbili ya hilo janga kutokea, maana kulikuwa na ongezeko la hospitalini na kwenye mitaa watu kuugua vichwa, matumbo, kubabuka ngozi. Ilipofika ofisini na sisi tukaona ngoja tunyanyue miguu yetu tuende kwa wananchi ili tuangalie ile janga liko likoje. Na kweli tulipofika huko tumewakuta wananchi wengine mbabuka ngozi, wengine pia wana vichwa vinauma, matumbo yanauma na kuharisha. Sisi kama uongozi tukasema ngoja jambo lishakuwa kubwa, ngoja tushirikishe ngazi za juu. Ndipo mwenyekiti wangu wa mtaa Bwana Dennis Ferdinand Moyo akawasiliana na viongozi wengine, wakaja. Tukapita mtaani nyumba kwa nyumba tujue kwamba kwanza tuna watu wangapi ambao wameathirika na mafuta. Lakini mpaka kufika siku ya 4 tulipata idadi ya watu 178 watu ambao wameathirika na maradhi hayo. Na kwa kwetu sisi hapa kuthibitisha rasmi sio kwamba mafuta ndio yameathiri wananchi ni ngumu, kwa sababu kwamba wataalamu wamekuja wamechukua mafuta baadhi na vitu vingine, wameenda kujahakiki nao kwenye vipimo vyao, ili watakaporudi ndipo tutathibitisha kwamba je, hawa wananchi wameshika na mafuta ama ngano ama kitu gani kingine, au kama pepo mbaya wengine ulikuwa umepita, iteleweka hapo endapo wataalamu watakaporudi tena kuturejeshea hivyo vipimo vya awali.
Na vipi mlifika dukani kwa Mangi kuuliza kwamba hayo inayodaiwa kwamba mafuta ndio yamesababisha kwamba ameyatoa wapi?
Tulifika dukani kwa Mangi na Mangi naye akaonyesha ushirikiano kwamba mafuta yeye la kununua ni Tandika. Baada ya hapo tena tukayua tena mguu mpaka kufika sehemu husika. Kweli tumekuta madumu mafuta yako pale mengine, na kutaka kuhojiana kwanza wakamkataa kwa kwamba sisi huyu muda tumfahamu. Tukamuta mmoja hapa ofisini kwetu, tukamuta naye Mangi. Baada ya kufika sehemu hapa ya serikali ya mtaa, tukamuuliza yule Mangi, bwana unamfahamu? Namfahamu. Wewe bwana huyu umfahamu kweli? Ah, huyu kama huyu namfahamu. Basi huyu ndio alosema kama huyu muuzia mafuta ya kula ambayo tunatilia mashaka huenda akawa yalikuwa na matatizo ya mafuta.
Baada ya hapo mlifanya nini sasa kama ofisi ya serikali?
Kama ofisi ya serikali jukumu tuliochukua kwanza Tukaona tusaidie kwanza wananchi wetu kwa namna moja ama nyingine kwanza, wakati na viongozi wetu wa juu nao wanachukua vipimo na takwimu nyingine ili mwisho shida ni nini? Shida ni mafuta yale yale, shida ni nini? Sababu mpaka sasa hivi sisi tunaongea tu, au wananchi wanaongea kama bana, shida ni mafuta, shida ni mafuta, lakini hamna mtu mwenye kipimo kwetu sisi ambacho tumethibitisha kama kweli ile athari imetokea na mafuta.
Inawezekana ikawa ni kitu kingine.
Inawezekana ikawa ni kitu kingine ama ikawa ni mafuta hayo hayo, lakini pale ndio maana nasema kwamba wataalamu watakavurudi tena, watu wa TBS watatuambia kwamba bwana, hichi kitu kimeathiriwa na mafuta ama kitu gani kingine, na sisi ndipo tutakuwa na majibu kwa kuwagia wananchi wetu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics design pamoja na CCTV camera. Pia muhula mpya wa somo kwa kozi za IT, business, hotel management na front office. Kumbuka, sifa yetu kubwa ni ufundishaji kwa njia ya vitendo. Kwa maelezo zaidi piga 0754864361 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.